Spinach ambayo inahitajika.
And now let's head to Busia County, where farmers in various parts of Busia County are shifting back to soybean and sorghum farming, saying they have begun abandoning sugarcane and maize due to persistent losses and delayed payments. The farmers note that these short-season crops offer nearly double the returns compared to traditional staples, in addition to providing more reliable market access. However, they cite limited access to financing for farm inputs, especially pesticides, as a key challenge alongside the high cost of crop maintenance.
Kwa hili shamba la ekari 10 natarajia kupata kama tani 8, hizo ni kama kilo 8,000. Kama mmea huu utafanya vizuri, natarajia kupata shilingi 300,000. Zile expenses ama yale mikakati ama zile vitu ambazo zile hela ambazo nimeweka ndani, ile profit ambayo naenda kupata hapa ni karibia shilingi 80,000.
Na soybean Busia County inafanya vizuri sana, na kwa saizi wale wote ambao nimepata kutangamana nao ama wale youths na wakulima wote ambao nimepata kuwa na wao kwa ukulima wa soybean, saizi tuko na soko.
Pia wakulima wale wameweza kuingilia kilimo cha miwa, naweza waambia kuwa miwa ingawa ni mzuri, lakini ni pesa ya kungoja sana. Kwa wale vijana wale wanatarajia pesa ya haraka.
Well, that's all from the world of business at one.